Bay wanaishi kwa hofu kubwa kufuatia tishio la magonjwa yanayosababishwa na maji pamoja na migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Hii ni baada ya kusambaratishwa na kuongezeka kwa viwango vya maji katika miaka 5 iliyopita, maisha ya kawaida ya kila siku ya wakazi yakivurugika zaidi. Maji yanayowavamia yamezamisha nyumba, yakawaacha wengi bila makao, huku baadhi yao wakisalia kuhamia maeneo yaliyo salama. Aidha, wanakabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wanyamapori kama vile kiboko.
Tuko na shida sana kulingana na vile maji narudi nje, wavuvi pia hawasikii vizuri, hata machoo pia sisi hatuna saizi. Kwa hivyo hiyo ndio shida ambayo tuko naye sana kubwa. Ikiwezekana serikali inaweza kusaidia sisi ili tupate hata choo mbili hivi ambao wavuvi naweza kuenda.
Mimi karibu juzi kiboko iniue kwangu. Sijui nihamie kiboko kwangu ama kiboko nihame kwangu. Hiyo kitu inasikia huzuni sana kwa roho yangu. Hatuna raha sana. Hata ukienda kwa maji, mamiguu za kiboko imejaa kila mahali. Ukibeba kisamaki kidogo hivi unaanguka na samaki na samaki inarudi kwa maji yake. Sasa utafanya nini? Na ulikuja ati ulikuja biashara. Biashara gani unafanya? Serikali mkuje mtuone. Mkuje mtusaidie.
The moment we are talking about high rates of human wildlife conflict because the grazing lands are gone, the farmlands are already gone, there's issues of food insecurity. We are also talking about high rates of water hygiene and sanitation, poor hygiene and sanitation, because all the sanitary facilities have been submerged into the only water that the community are using for their consumption. So the key thing is we would like both national government and county government to come up with effective legal framework that can really address issues to do with disaster and displacement.
Na muungano